Ziara yangu ni nzuri, nilianzia Sirari ambayo ni kituo kikubwa cha mpakani kwa upande huu wa mkoa wa Mara. Naongea na wafanyakazi pale. Katika kuongea kwangu na wafanyakazi nimesisitiza mambo muhimu. Kwanza kabisa kufanya kazi kwa uadilifu, kwa maana kwamba tuepuke vitendo vya rushwa. Na katika hilo pia nikawaambia sasa hivi tunakoenda, mtu akiwa akikutwa na vitendo vya rushwa tutamfuta kazi. Ile mpango wa kuhamisha mtu kutoka point moja kwenda point nyingine umeisha. Kwa hiyo sasa hivi ni tutamuondoa tu. Mamlaka ya mapato nataka kufanya kazi na watu ambao ni waadilifu. Nimetoka jana tukaongea pale Sirari na wafanyakazi, nikaambia hayo na kusisitiza kwamba walipe, wahakikishe kwamba wanatoza kodi stahiki kwa bidhaa zinazoingia ambazo zinastahili kutozwa kodi, na pia na wengine ambao wako pale, kwa mfano TFDA, TBS, nikawaagiza pia nao, nikawaomba pia nao wahakikishe kwamba wanalinda bidhaa ambazo zinaingia nchini, hizo ni bidhaa za viwango na kwa mujibu wa sheria, taratibu na kanuni. Wapime, wasiruhusu bidhaa kuingia nchini bila kupimwa, ili kuhakikisha kwamba wananchi wetu wanakula bidhaa ambazo ni bora kwa mujibu wa sheria zetu. Leo pia tumeenda Kirongwe, nimeangalia pale, tuna changamoto ambazo tumesema tutazifanyia kazi. Pale tuna jengo zuri za forodha, tutawasiliana na serikali kuona ni jinsi gani tunaweza kusaidia pale kupata jengo zuri za forodha. Lakini tumetoka pale tumeenda Kogaja, pia tuna changamoto. Hivi ni vituo vidogo kwa ajili ya prevention ya bidhaa, yani ya custom prevention. Na kwenyewe pale tuna changamoto. Ni kituo kipo pale, lakini bado tuna changamoto ya jengo. Na mwisho tumekuja hapa, hapo unapopaona hapa panaitwa Borega. Borega pia ni kituo kikubwa, lakini cha pia kama ninavyosema cha prevention, na kwenyewe tumepanga kwa watu. Ni vema tukawa katika vituo vyetu mbalimbali, tukawa na nyumba zetu za TRA, nyumba za serikali, ili idara za serikali zile waweze kufanya kazi kwa pamoja. Kwa mfano uhamiaji, polisi na TRA na watu wengine, idara zingine za serikali tuweze kupata kuwa pamoja. Kwa tuangalie hizi changamoto tuweze kuzifanyia kazi. Ndani hilo ndio nimeliona na narudi twende tukafanyie kazi changamoto hizo. Umuhimu wa vituo hivi ni kwamba tunaviweka mipakani kusaidia kufacilitate trade, ili watu kama wana bidhaa zao au wanapita kwa upande wa uhamiaji, na sisi kwa upande wa TRA kama wanapita na bidhaa zao, basi waje waseme bidhaa ni hizi, tunapita tuwakadirie kodi stahiki ambayo anastahili kulipa, ili wasipite kwa njia ambazo ni za panya. Tunajua eneo hili lina njia nyingi sana za panya, lakini tunasisitiza wananchi wasitake shida, wapite kwenye vituo vyetu vya mipakani ambavyo vimewekwa rasmi, waweze kupita pale na bidhaa zao waende nazo baada ya kuwa wamekadiriwa kama ni kodi, hata kama hawalipi kodi, lakini tujue bidhaa gani zinaingia nchini, waweze kwenda nazo bila kupata bugudha, hata pata bugudha. Lakini ukipita kwenye njia za panya, ukikamatwa huko na timu yetu inaitwa FAST, ukikamatwa utapata shida, kwa sababu kama ni pikipiki, kwa mujibu wa sheria inaweza ikataifishwa, bidhaa zako zitataifishwa. Kwa hiyo nitoe wito kwa wananchi wa mipakani hasa, kuhakikisha kwamba wanapita njia rasmi, kodi za kawaida kama utalipa kodi, na kama kwa mfano bidhaa ambazo zinatoka Kenya na tuna huu ushirikiano wa Afrika Mashariki, nyingi hazitozwi kodi. Sasa watu wasiogope, wapite tu ili tuweze kupata hiyo information kwamba bidhaa fulani zimeingia kwa njia rasmi, wasipite na kwenye njia za panya, wataweza kupata shida bure ambayo sio lazima.